Ndio maana wanazuoni wakatuwekea dharura za sala, yani unaruhusika kuiwacha swala pindipo umefikwa na dharura kama hizi, na tukazitaja dharura za swala ni ngapi jamani? Ni mbili mpaka ngapi? Na sijataja mbili, nimetaja zaidi ya hapo, nne. Dharura ya kwanza ipi? Kulala. Dharura ya pili kusahau. Dharura ya tatu, naam, sijasikia jamani. Naam, kuwa na maradhi, ndiyo. Ya nne, hizo ni sharti. Safari, sawa, usafiri jamani, tayari. Na tumesema zipo zaidi ya hizo, lakini wanazuoni za msingi kubwa ni mbili, annaumu walnisyan, kulala na kusahau, sawa. Lakini kuna jamu salat, kuna almarad na kuna safar na kuna nyinginezo. Haya, kwanza tunaangalia jambo la kwanza, naam, maradhi.
Maradhi kama kuna pamoja unaona umelala ukasahau kuswali kwa macho.
Maradhi, kipindi cha swala unakishaingia, lakini wewe daktari kakwambia huwezi ukaswali kwa muda huu, subiri dawa tulizokutia katika mwili zifanye kazi, ndipo ukacheze maji. Hiyo ni mfano yale maradhi ambayo yanapelekea kutoweza kutokutumia maji, na vile vile huenda ikawa ni moja kati ya sababu usiweze kuswali kwa wakati. Kwa hivyo lazima utazikusanya swala. Mfano wewe unaumwa, choo kidogo ama choo kikubwa hakibaki, kwa hivyo swala la asiri unaambiwa lazima uswali dhuhuri, ili ukifika alasiri hata mambo akikutoka wewe tayari ushafanya nini? Ushaswali. Kwa maana tunakwambia alasiri hujaswali katika wakati wake, umeitanguliza ndio swali wakati gani? Wa dhuhuri. Hiyo ni sababu umeiacha kweli swala, lakini umeiacha kwa dharura. Umenipata? Kwa hivyo tunaanza dharura ya kwanza, kulala. Mtu amelala, ano, amelala alfajiri shaingia, bado amelala. Adhuhuri shaingia, bado amelala. Kawacha vipindi vingapi vya swala? Viwili. Kaja kuamka alasiri. Alivyoamka alasiri, tunamwambia zile swala zilizompita mbili anazilipa, hazilipi? Anazilipa. Kabla hajazilipa anapata dhambi, hapati dhambi? Hapati dhambi. Tunapoambiwa dharura za swala zikikufika, manake na dhambi hupati, lakini lazima kuja kuzilipa swala ambazo hujaziswali, ila dhambi tu huzipati. Kwa maana kimsingi sheria imetoa ruhusa mtu mwenye kufikwa na mambo kama haya anaweza asiswali, lakini baadaye aje alipe bila kupata dhambi. Kwa hivyo huyu amelala kabla ya kuingia muda wa swala, akapitikiwa na kipindi cha swala. Adhuhuri vile vile, lasiri, kaja kuamka magharibi, anazilipa zote atakapozitukana, lakini bila ya kupata dhambi, kwa sababu hajalala kwa maksudi. Yule mwenye kulala ndani ya wakati sasa wa swala, wakati wa dhuhuri ushaingia, ikisha kalala muda ukamfanya nini? Ukamtoka, tunasema huyu anapata dhambi. Kwa sababu gani? Kalala ndani ya nini? Ya wakati. Nadhani mmenipata hapo, mmenipata kidogo. Hiyo dharura ya mwanzo. Dharura ya pili ni siana, kusahau. Mtu na ashghal zako za biashara huku na kule, ama za kutafuta elimu, za kuandika, za kutunga, mpaka unapitikiwa kwamba dhuhuri imepita, alasiri imepita. Wako baadhi ya mashehe wanajifungia ndani, wanatunga vitabu, hawasikii sauti za watu wowote huko nje. Adhuhuri inapita, bado anaandika tu, ama alasiri bado pengine ni talib, mpaka vipindi vya swala vimepita, akaja la haula, sijaswali bwana alasiri adhuhuri. Tunaulizana, mtu kama huyu anapata dhambi, hapati dhambi? Hapati dhambi. Kwa sababu kafanya kwa makusudi? La, kasahau. Kasahau ni sifa mwanadamu. La pili, la tatu, kukusanya swala. Mimi ni msafiri na kwenda zangu Dubai, kama Sheikh Abubakar ndo anapoishi, katoka Zanzibar na kwenda zake Dubai, anajua mimi natumia masaa 6 ama masaa 7 niko angani. Akiondoka saa 5, maanake dhuhuri haijaingia, sawa, pengine 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 nafika kule. Au kaondoka adhuhuri, adhuhuri imemkutia hapa, anajua vema hasa Mimi nikiondoka dhuhuri, hata ikifika Dubai nafika magharibi, bila ya shaka laasiri itanipata niko wapi? Angani, sitoweza kuswali kwa uzuri. Nini afanye Sheikh Abubakar? Yeye atakusanya tayari swala la asiri, ataivuta wakati wa dhuhuri. Hata ukiingia wakati wa alasiri, yeye ataswali tena? Haswali, itakuwa kaiwacha, hajaiwacha? Subiri, ngojea. Lasiri ipo angani, yeye yupo angani, na lasiri inaingia, yeye yupo wapi? Angani. Hajaiswali lasiri katika wakati wake. Kweli sio kweli? Kweli, eh? Maanake kaiwacha, ameivuta, kaiswali katika wakati gani? Kwa hiyo tunasema huyu kaacha swala, lakini ni dharura. Swala gani? Swala la asiri hajaiswali katika wakati wake, ameitanguliza, ameileta katika wakati wa dhuhuri, kwa sababu yeye ni safiri na shurutu safar tumezieleza, kwa maana yeye anasameheka kuichukua alasiri kuiswali wakati wa dhuhuri bila ya kupata dhambi.